Wachawi ambao wanakuwa na uchawi mdogo mdogo, au mganga anayekuwa na uganga mdogo mdogo, kwa sababu nyinyi hamjui kwamba mganga wa kienyeji ni mchawi. Mganga sema mimi tu nilipewa dawa na mganga. Umepewa na mchawi. Mchawi na mganga dili lao ni hili, mkataba wao ni huu. Wewe roga, mimi nitaponya. Hivyo unanielewa? Wewe roga. Nimesema hivi, lengo la shetani aonekane anatoa msaada kwa watu waliorogwa, wakati huo huo uchawi amewapa yeye mwenyewe. Hivyo unanielewa? Yaani shetani anapomfundisha mtu kitu chochote, ndio maana nakwambia kuanzia leo usiwe mchawi. Kama ulikuwa unaona unaweza kuchukua ndura, unajua kipindi cha zamani mimi nilikuwa nafahamu pia, wanachuma ndura wanaweka mkono, analala anasema nisiroge. Hivi unanielewa? Yaani unaishi kwa uovu. Yaani kuna chochote unashika, unasema hiki kitakuwa ni msaada. Hapo tayari umeingiza kwenye daraja nini la kichawi. Maanake hapo unamwabudu shetani bila kujua. Hivi si naongea na mtu? Si naongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekufa kwa ajali. Unanielewa bwana familia? Mtu amekufa kwa ajali, amegongwa na gari. Mtu amekunywa sumu. Mtu amejinyonga. Hapo unakwenda pale, kuna watu wengine wanamzika uchi. Wanachukua kondoo wanamvalisha, wanamuinamisha namna hii, au wanachukua damu ya kondoo wanamnywesha kila mwanafamilia ili kufunga kile kifarasi. Sio damu ya kondoo peke yake, na maji ya kondoo.
Mix.
Ili wanasema ili agano lisifanye nini? Lisiendelee. Ipo unanielewa? Ili asitokee mwanafamilia yote anakufa tena kwa nini? Kwa ajali. Sikiliza. Kama wanafamilia mko 50, kama wanafamilia mko 200, wote mmemwabudu shetani. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Yaani wote pale mmeabudu shetani. Sikiliza. Watu tunamwabudu vipi shetani? Anatokea mwanafamilia mmoja anakuwa mtungu. Anaenda wapi? Sumbawanga. Anaenda anabeba majini yake, anasomba wewe, anasomba wewe, anasomba mwingie kitu nini, kitu nini, anatuleta wa nyumbani. Akishatuleta tunaanza kufinya watoto wenu. Tunaanza tumetamani damu, tunanyonya kwa huyu, wengine tunaua, tukipenda damu tunaua kabisa. Sasa baadaye watu wanafamilia wanashtuka, kwa nini tunakufa? Wanakuja kugundua kwamba hapa patakuwa pana kitu, tumlete Lambalamba. Tunakuwa na jina zuri, Lamba Lamba. Sasa Yesu asifiwe. Hebu sema Lamba Lamba hapo kwenda kaulini nje.
Rama rama eh?
Lamba Lamba.
Mwe mwe mwe.
Hebu unanielewa, ninakufundisha namna gani tunamwabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani tunamwabudu shetani. Sasa Bwana, hapa kikao cha ukoo kimekaa, kinasema kila mtu atoe shilingi 2,000 tumlete Lambalamba. Aje warambe. Hivi unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Mpigie Bwana makofi kama unielewa. Sasa huyu Lambalamba anakuja, si ndio? Na wewe ukiwa umetoa sadaka yako, umemwabudu shetani. Hivi unanielewa? Sasa sikiliza. Pepo lilimkaa ndugu, si ndio? Kwa akili yake timamu akaenda kuchukua kukusanya majini yake huko, akayaleta, yakamshinda. Au sisi tuanze kumtolea sadaka ya lambalamba. Umenielewa? Sasa shetani alijua kuna wakati hii familia nataka iniabudu yote. Itaniabudu vipi? Nitaleta lambalamba wangu na wote watapiga magoti, watatoa sadaka. Lambalamba akisema hii, hii. Hey. Hapo akimaliza kazi anasema walitoa ni tembe kubwa. Lakini kumbe wote wameshashuka na wameshamwabudu nani? Shetani. Ndio maana Biblia inasema hivi, njia ni nyembamba na ni wachache wanaoiona. Wengine wanasema si nilitoa tu hela, kwani mimi nifanyeje? Sikiliza, umeabudu.
Okay, namalizia, nimalizie kipengele hiki, tutaendelea Jumapili. Nimalizie mfano huu. Sikiliza. Baba zetu walikuwa na mila zao, si ndio? Walikuwa na tamaduni zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanyia wanasema kuna siku ya kukunja mikeka, ya kuzingi vilili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanyia wanasema na tamaduni zetu tunasema kuna siku ya rasmi ya maombolezo, wanaita menguro. Si ndio? Wangapi wanafahamu hivyo vitu? Menguro. Abina lienguro. Wanyakyusa, Wandali, lienguro. Yote ni sawa. Sasa kuna siku ya kumuingiza marehemu ndani. Kwa nini hamjui? Leo siku ya kumuingiza mnyumba. Sasa wewe unamuingiza, yani sinaongea na wewe. Na sadaka inatolewa, kapombe kanatengenezwa. Alafu wenyewe wameshakwambia wewe uko na taarifa ni siku ya kumuingiza marehemu. Hapo baadaye unakuja kwanza navunja roho za mizimu. Uliingiza mwenyewe ndani. Sio, unanielewa? Alafu bahati mbaya sasa kwenye hizi mila zetu, marehemu wetu wote tunaambia karibuni ndani. Wafu wote karibuni ndani. Bwana, kila atakayekufa kuna siku ya kumleta ndani. Kila atakayekufa, alafu akiletwa ndani sasa, siku ya kumleta ndani rasmi, hapo kuna siku ya kumsherehekea, si ameingia ndani. Ndio lengo sasa. Hivi naeleweka? Hivi naeleweka? Hivi naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Je, haya mambo yameandikwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana nimekwambia kwenye wachawi wasiojitambua ni wengi. Sasa unakuwaje mchawi kwa kutoa sadaka za kumuingiza marehemu ndani? Sikiliza. Umemuingiza marehemu ndani, siku ya siku ukoo unaanza kuteseka na roho za maagano na mizimu. Na wewe ulihusika kutoa sadaka yako ya kumuingiza marehemu ndani. Hivyo unanielewa? Sina wewe umehusika kuroga. Hivyo unanielewa? Hivyo unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi. Sisi mtu yoyote atakayepambana na mchawi kwa njia tofauti na Mungu ni mchawi. Kwa hiyo basi sisi tumeamriwa tupambane nao kupitia jina la Yesu, kupitia Bwana wa mabwana, kupitia